Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, mwanaume anasa ujauzito ni moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi, lakini ni moja kati ya mambo ambayo nadhani hata wewe ukitazama hizi picha zaidi ya mara moja, inawezekana kabisa ukawa unashangaa kuweza kuona tukio hili ambalo mimi pia nimeliona nikasema sina budi pia kuweza kushare na wewe. Mwana HAS Billion kwa majina anaitwa Lil Nas, lakini pia anatumia jina la Montero. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo Mwana HAS Billion inabidi vitambue ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya mziki, na ni miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakishare pamoja na sisi hizi updates ambazo mimi imebidi pia niweze kuisogeza kwa ajili yako. Kwa kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, yeye mwenyewe aliweza kushare na sisi na kutuelezea ni kwa namna gani ambavyo jambo hili limeweza kujitokeza. Aliweza kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram akaunganisha matukio mawili mpigo. Tukio la kwanza ni kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 2021 ataachia album ambayo hiyo album itaenda kwa jina la Montero. Lakini pia Mwana HAS Billion mnamo tarehe 17 hiyo hiyo 2021 anategemea kujifungua mtoto ambaye pia ataenda kwa hilo jina la album Montero. Ni moja kati ya stori ambazo zimezua gumzo sana mitandaoni. Mimi mara baada ya kuweza kukutana nayo nikasema sina budi pia Mwana HAS Billion kukupa update juu ya hili jambo ambalo limekuwa ni gumzo duniani kote. Kwa mjibu wa akaunti yake Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram, ameweza kushare na sisi na kututaarifu kile ambacho yeye amekipanga na kinaenda pia kujitokeza. Aliandika ujumbe huu ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Jamani ye, surprise to you. I can't believe I'm finally announcing this thing. My little bundle of joy, Montero, is due September 17th, 2021. Lakini pia akaja baadaye akatupostia pia picha nyingine akasema, I have just remained with 2 weeks until baby Montero is alive. Lakini akasema, what are you guys bringing to the baby shower? Moja kati ya message pia ambayo ameweza kushare na sisi, mimi nikaipata nikasema sina budi pia kuweza kushare na Mwana HAS Billion ili naye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea na kile ambacho pia kimeweza kujitokeza this time around. Mara baada ya yeye kuweza kuandika ujumbe huu Mwana HAS Billion, mimi sikuishia hapa by the way, niliweza kwenda mbali zaidi na kutazama, je, kuna mambo gani mengine ambayo yatakuwa yanaendelea, na miongoni mwa mambo ambayo niliweza kukutana nayo ambayo yalikuwa yanaenda kujitokeza ni post nyingine ambayo alisema hivi: jamani, after, kama nilivyoeleza, after 2 weeks, zimebaki siku 12 tu until baby Montero arrives. Na ukilitazama hili tumbo la huyu jamaa ambaye anaenda kujifungua, kuna baadhi ya picha ambazo zinaonesha namna ambavyo mtoto alikuwa anapiga mateke mpaka miguu, hasa ijulikani kama ni mguu ama mkono wa mtoto ulikuwa unaonekana pembezoni kabisa. Nadhani ukitazama vizuri unaweza pia Mwana HAS Billion wa kuona hiki ambacho pia ninakiona kwenye hii picha. Lakini pia baadaye aliweza kuja hapa na kuandika ujumbe. Huu ni ujumbe ambao ameuandika muda mfupi uliopita, wakati mimi ninaleta histori kwa ajili yako. Huenda labda umechelewa kuiona, lakini wakati naileta histori anaandika hivi: needed this day off, nahitaji siku hii niweze kuwa huru. Yani anahitaji siku ifike aweze kuwa huru. Ni moja kati ya message pia ambayo nimefanikiwa kuweza kukutana nayo mara baada ya kuweza kushare na sisi baadhi ya picha ambazo Mwana HAS Billion pia unaziona hapa. Lakini pia Mwana HAS Billion, kwa Tanzania kuna baadhi ya wasanii ambao wamepinga kabisa hiki, hawahitaji kuonekane, na miongoni mwa watu hao ni Chidi Benz. Chidi Benz ameweza kushare na sisi picha hii hapa ya Lil Nas na akasema, jamani ye, miongoni mwa vitu ambavyo inabidi sisi tujikinge navyo ni kuona watu kama hawa wakiwa wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii especially ya Tanzania, kwa sababu Ni moja kati ya mitandao ambayo hatuhitaji sana kuona hivi, ni vitu vya wenzetu, basi tuwaheshimu wenzetu na sisi tuendelee pia na mambo yetu. So ni moja kati ya mambo ambayo ameweza kushare pia kwa kutumia akaunti yake Mama Zaida mtandao wa Instagram. Kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Chidi Benz alikuwa amekiandika, kwanza kabisa alisema hivi: kama ningalikuwa na uwezo na kama ingaliwezekana, basi jamani, inatakiwa kwa wale ambao hawafahamu kabisa, basi walifahamu hili. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuweza kuchuja baadhi ya vitu vionekane mitandaoni na vingine visionekane, basi ifanyike hivyo ili baadhi ya mambo yaonekane na baadhi ya mambo mengine pia yasionekane. Yaani kwa kifupi, mambo kadhaa yawe yanafika Tanzania na mambo kadhaa yawe hayafiki Tanzania, kwa sababu watu wetu ama watoto wetu wakiendelea kuona vitu kama hivi vikiendelea kujitokeza, basi vinaweza vikaleta matatizo kwetu. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wao walikuwa wameomba ikiwezekana visiwe vinaonekana zaidi kwenye mitandao ya Tanzania. Lakini pia mwana Has Video ni mara baada ya Chidi Benz kuweza kuzungumza hivyo, kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na kuweza kumpinga vikali, wakisema kuwa mbona kuna baadhi ya tabia ambazo sisi tunazo na sio nzuri, na ni moja kati ya tabia ambazo bado tunaziona zinaendelea kuishi ndani yetu. So ni moja kati ya watu ambao walijitokeza na kuweza kupinga kauli ya Chidi Benz ile ambayo alikuwa ametoa kama maoni kwa upande wake. Lakini pia mwana Has Billion nilienda mbali zaidi kuweza kusoma baadhi ya komenti zingine za wadau. Kuna baadhi ya watu wengine pia ambao walikuwa hawakubaliani kabisa na hii hali kwa kumuunga mkono Chidi Benz na kile ambacho yeye alikuwa anakizungumza. Na mara baada ya kuweza kwenda nje hapa kabisa, niliweza pia kuipata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Baadhi ya watu ambao walikuwa wamepata ya time ya kuweza kukutana hiki waliweza pia kuunga mkono, lakini kuna baadhi ya watu pia ambao walikuwa hawaungwi mkono kabisa. Mimi nikasema mwana Has Billion sina budi kuweza kushare pamoja na wewe ili uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ambacho mwana Has Billion sina budi kuambia ni kwamba yeye kwa upande wake ameweza kutangaza kwenda kupata mtoto, jambo la kwanza kabisa. Lakini the same day pia ametangaza kwamba anategemea kwenda kuachia albamu yake, ambapo jina la album na jina la mtoto vyote vitakuwa vinafanana. Na huyo ni miongoni mwa wanaume ambao wameweza kupatikana kwenye dunia hii wakiwa wanaelekea kuweza kutengeneza historia zao za kipekee za kupata watoto. Yapi ni maoni yako mwana Has Billion? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.